Nataka kujua zile dokumenti za mirathi ziko wapi. Wewe pekee ndo ambaye ulikuwa unajua siri hii. Sasa niambie, ni nani mwingine alikuwa anajua kwamba hapa tumehifadhi dokumenti? Kwa sababu nimeenda kwenye ile safe, hakuna chochote nilichokikuta zaidi ya zile karatasi zisizokuwa na umuhimu.
Baba Jose, umeangalia vizuri? Kwa sababu kwa kweli mimi sijashika.
Kwa hiyo Leonora, unaniona kama macho yangu yana vidonda, si ndio? Wewe ambaye unaweza kuona vizuri, unaweza kwenda katika ile safe na uweza kunipatia hizo document, kwa sababu katika hii nyumba ni mimi na wewe ndio ambao tulikuwa tunajua kwamba kula kuna dokumenti za muhimu. Vimekwenda wapi?
Kuna nini kinachoendelea mzee? Nimesikia kama ugomvi huku. Nimesikia mzee, kuna usalama huku?
Hakuna usalama wote Josephat. Kuna dokumenti muhimu ambazo zimepotea huku nyumbani na sijui ziko wapi, na nani ambaye alikuja katika chumba chetu kufungua sefu na kuweza kutoa hizo document. Hicho ndo kinachonichanganya, na ufunguo alikuwa nao mama yako. Nataka mama yako aweze kunieleza hizo dokumenti ziko wapi, ama kama kuna mmoja wenu ambaye amefungua aweze kuzirejesha hizo dokumenti mapema iwezekanavyo.
Dokumenti za nini tena mzee wangu? Na hizo dokumenti zilikuwa kwenye sefu? Na nani ambaye alikuwa na huo ufunguo wa sefu? Labda nachanganyikiwa mzee wangu. Nilikuwa nimehifadhi huo ufunguo kwa muda mrefu, hakuna mtu yoyote aliyeushika. Sasa nashangaa hizo dokumenti zimeenda wapi? Ni dokumenti za baba yako, za mali za baba yake ambazo tulikuwa tumezihifadhi. Ni dokumenti muhimu sana ambazo zinaweza kusababisha tukapoteza kila kitu.
Sio tukapoteza, tayari tumeshapoteza kila kitu. Unaona sasa upuzi wako. Hizo dokumenti zisiporudi hapa nyumbani, nadhani kila mtu hapa ameshamalizika. Muanze kuhesabu kila kitu kimepotea katika mikono yetu.
Dadi, umetizama vizuri? Nani sasa atakuwa ameingia katika chumba cha mama na kuchukua hizo document kama sisi sote hatufahamu? Mama, una uhakika ufunguo uliweka sehemu salama?
Nimetizama vizuri na niona na makingeza mimi. Si unamwona mamako yuko pale? Na yeye ameenda kutizama hajaziona hizo dokumenti. Sasa kama nyinyi nyote hamfahamu dokumenti mahali ambapo zilipo, hizi dokumenti zitakuwa zimeenda wapi? Na hili liliwezaje kuwezekana? Nilifikiri Leonora unakopo hapa nyumbani kila wakati. Wewe ni mlinzi, nimekuweka hapa nyumbani. Dokumenti muhimu kama hizi zinapotea tena katika kipindi ambacho tunazihitaji kuliko kipindi kingine chochote. Niambie sasa tunafanyaje? Nimewaambia wanasheria kesho nakuja na document, nikiwa nafikiri kwamba hizo document naweza kuzipata hapa nyumbani. Mahali nilipoziacha, there's nothing to be found. Unataka mimi nikae nicheki? Nasemaje? Hizo dokumenti zisiporudi humu ndani usiku huu, hakuna mtu atalala kwa amani.
Baada ya kuja hapa shangazi, nimejisikia kama mtu ambaye nimeshusha mzigo. Kiukweli nilikuwa moyo wangu unaniuma sana nikifikiria vituko ambavyo baba anavyonifanyia. Imekuwa nikijitoa pale kazini na kufanya kazi kwa bidii. Wakati mwingine nimetumia muda wangu hata wa ziada kuweza kuifanya kazi ili mradi sote tuweze kupata. Lakini sasa hivi baba ndo ananiona mimi kama adui, wakati mimi nimekuwa nikimwombea heri kila wakati. Sijui ni kwa sababu gani ananiona hivyo, lakini najua ipo siku labda ataweza kufikiria alichokifanya sio sahihi.
Nakuelewa Ramlitha, hasa kwa mtu kama Isaac ambaye ulichukulia kama baba yako. Najua hakupaswa kukufanyia hivyo, lakini binadamu tu wasahaulifu. Nikwambie kitu Ramlitha, haya mambo yanakwenda kuisha. Utakuwa na amani tena na mambo yatakuwa mazuri tena kwa upande wako. Usijali kwa yale ambayo unayopitia kwa ajili yangu. Tambua kwamba mimi pia nitakupigania na niko pia kwa ajili yako. Naona mchango wako katika maisha yangu na sitokuacha mwenyewe uweze kuaibika.
Nakuamini shangazi, na najua kwamba utakwenda kufanikiwa, japo najua hili litamuumiza zaidi baba, na hicho ndo ambacho kitaweza kutufarakanisha kabisa kati yetu sisi na yeye. Na sina chochote wala chuki. Najua ipo siku moja nyinyi mtaweza kusameheana na kuwa familia tena. Labda tutarudi kama zamani na kuanza kucheka tena na kuanza kusaidiana tena, kwa sababu hakuna familia nyingine ninayoijua zaidi ya familia mzee Isaac.
Nakuelewa Ramlitha, lakini unatakiwa ujue katika dunia sasa hivi hakuna mtu wa kukuonea huruma, wala hutakiwi kujionea huruma. Unatakiwa kupambana na kusimama kwa miguu yako mwenyewe. Haijalishi kama una ndugu au hauna ndugu. Sisi wengine tumekuwa na ndugu, lakini si ndo hao hao ndugu ambao wametusaliti na wametutupa katika matope, vumbi nyingi. Ramlitha, unachotakiwa ni wewe kuweza kutafuta sehemu ya kuweka miguu yako na kuweza kujisimamia mwenyewe.
Unatakiwa kuwa na roho ngumu na kujua namna gani ya kupigana na maisha yako.
Ni kweli kabisa shangazi, na hata mimi nimefikiria hilo. Sitaki kulia wala kukumbuka kwamba niko peke yangu huku duniani. Kuna watu ambao wako na ndugu zao, ndo kama unavyosema, lakini bado umesalitika. Shangazi, nadhani sasa muda umekwenda, twende nyumbani. Tusije tukamkuta yule msichana wa watu amefanya hata kitu kibaya.
Sasa watakuwa wamekwenda wapi? Au wameshajua ujauzito nilioubeba ni wa Jose nini? Kwa sababu shangazi namna anavyoniangalia ni kana kwamba kuna kitu anakihisi. Jose, nimebeba mimba yako katika tumbo langu. Sikutarajia kuweza kupata mtoto, lakini katika matunda tuliyoyapanda nimepata mavuno. Sasa sijui swala hili litakuwaje. Najua kabisa kwa hakika familia yangu haiwezi kunikubali na ujauzito huu, na hapa sijui wananipangia zama za kunifukuza. Nitakwenda wapi mimi Maria? Sijui atakuwa ameng'olewa meno tena, mbona sisikii tena? Unataka kwenda wapi? Hujui nafasi yako katika hii nyumba kwamba wewe ni mfanyakazi? Na unachosikiliza ni kitu gani ambacho kinakuhusu katika hii nyumba? Eti wewe. Kwanza nashangaa mpaka sasa hivi uko hapa. Shukuru ni huruma ya mama yangu, kwa sababu mimi nilikuwa sikuonea huruma hata kidogo. Nilikuwa nikuondoe hapa kama kimondo. Halafu bado umekaa hapa unashangaa shangaa. Unasikiliza maneno ambayo hustahili kabisa kuweza kuyasikiliza. Kazi yako iliyokuleta hapa ni kuweza kufanya kazi za ndani basi, na hakuna kitu kingine, na kupewa taarifa ya kitu gani ambacho unachotakiwa kukifanya. Ah, jamani dabosi, mimi nimesikia jamani kama pale nataka kuanguka hivi. Manake hizo ndindo zilikuwa zinadunda, nikasikia kama mtu ameng'olewa meno, taya limesambaratika, pua yaipo. Sasa nikawa nataka nikaokoe. Unajua sisi kwetu kikitokea kitu kama hicho, yani lazima ukaokoe. Na nilivyosikia sauti ya mama, basi nikajua kwamba mama leo anapatiwa mikwaju. Ndio maana ngataka nikaokoe. Samahani, sikujua kama sitakiwi. Ah, kumbe mfanyakazi ni kama vile mfuko wa nyuma wa suruali, hauna maana kabisa. Unaonekana we msichana una kelele sana, tena kuchunguza mambo yasiyokuhusu. Sasa kwa taarifa yako, hapa nyumbani patakushinda, patakushinda hapa. Utakuja na kuondoka kama walivyoondoka wenzako. Unasikia wewe? Wewe sio wa kwanza kuweza kuweka miguu yako katika hii nyumba, na kana kwamba mama amekuombea msamaha haimaanishi kwamba hatuwezi kukufukuza. Bado tuna uwezo huo wa kuweza kukufukuza. Sasa chunga sana na chonde chonde, tumia akili, usije ukatumia makamasi kuweza kufikiria, kwa sababu hii nyumba itakushinda. Jamani, mbona tena mambo yamekuwa makubwa? Mimi sikutaka yafike huko kote. Mimi nilikuwa ni kama tu mwokozi, lakini kama mimi sitakiwi, basi mimi nitakuwa nakaa kando kando. Yani hata kitu, hata mama yako anyongwe na kitu, mimi nitakuwa nakaa tu kando kando, si mfanya kazi bwana. Mimi popo bawa, nimeelewa popo bawa, sitakiwi kusikiliza chochote. Yani hapa tu niko kama sitakiwi kuwepo. Kazi yangu mimi ikiisha kusafisha nyumba, kupika, kunini, sina kazi yoyote. Yatakayotokea mengine, mtu aumwe kifafa, aumwe kifaduro, aumwe nini, mi kazi yangu kuyaacha. Hebu toka hapa. Kama umemaliza kazi zako, nenda katika chumba chako, hatukuhitaji hapa. Mama, nimeona tabu ambazo umepitia mamangu, na nimejiambia kwa katika maisha yangu natakiwa nibadilike ili nijue ni wapi nitakapoweka miguu yangu. Sitomsikiliza tena baba wala kwenda kwa wanaume tofauti tofauti. Sitofanya hivyo mama. Sasa hivi natakiwa nitafute sehemu ambayo nitasimama mimi katika maisha yangu na kuweza kukusaidia mama. Nimekuletea sukari kidogo, tafadhali naomba uipokee. Ndicho nilichojaliwa huko kazini nilipokuwa. Sikupata kingi, nimepata kidogo. Asante mwanangu. Ninachokuombea ni usije ukapita katika maisha ambayo mimi nimepita. Haya maisha ni ya mateso, maisha eka eka mwanangu. Mimi mama yako ni moyo mgumu tu ninao, nimeweza kuvumilia hapa. Ningeenda wapi? Ni kweli kama baba yako anavyosema, sikuwa na mahali pengine pa kwenda. Ni hapa ambapo maisha yangu yamekuwa hapa siku zote. Sina elimu, sina chochote. Ningeenda kuanza maisha alafu pesa natoa wapi ya kuanza hayo maisha? Ilibidi nivumilie. Nakuelewa mama, lakini licha ya hata uduni wa maisha ambao tumekuwa nao, mama, bado umeendelea kusimama, bado umeendelea kutupigania na kuweza kufanya kila kitu hapa nyumbani kikawa vizuri. Hakuna siku ambayo tumekosa chakula. Na mama, hata kwenda kwangu shule, hakuna siku nimekosa daftari. Japo pesa ya ada kidogo ilikuwa inasumbua, lakini ulijitahidi kwa kiasi chako. Ni wakati wangu na mimi sasa kuanza kujitafuta na kutengeneza njia yangu na kuweza kuwasaidia wazazi wangu. Hilo ndo ombi langu kila wakati, binti yangu. Nilikuwa naomba na namuomba Mungu na naendelea kumwomba Kama nimeshindwa kupata pesa za kuweza kujikimu kimaisha, nipate pesa ya chakula, nisikose chakula ili niweze kupata nguvu, niweze kuendelea na kazi zangu. Najiuliza swala hili la kilimo, ikitokea mimi nimeumwa mwanangu, nani ambaye ataweza kuisaidia familia yetu? Unaona baba yako anapopata pesa, yeye anajijali yeye peke yake tu na kwenda kununua manguo ya gharama ambayo hata sijui anayavaa wapi, lakini kuliko kuihudumia familia yake. Kama mwanangu utapambana na kuweza kujisimamia, naamini utaweza kutusaidia na sisi. Isaac, unanihukumu bure. Mimi nimekuwepo hapa nyumbani kwa muda wote, na kwa kweli sijui hizi dokumenti zimekwenda wapi, na hata nikijaribu kuweza kufikiria sipati majibu yaliyokamilika. Isaac, tafadhali naomba tukae chini tuweze kulifikiria swala hili, kwa sababu nadhani hapa kuna shetani ambaye anatuchezea, na kama au ni Cheryl alizichukua hizi dokumenti, na je, alizichukua wakati gani? Nikiwa wapi?
Leonora, unataka nimhukumu nani? Nimhukumu nani wakati dokumenti mimi na wewe ndio tulikuwa tunajua ziko wapi? Hata watoto wetu wenyewe hatukuwaamini kuweza kuwaeleza. Nani ambaye alipata taarifa za dokumenti hizi? Where is it? Sasa unataka mimi nifanye nini? Tunakwenda kupoteza kila kitu. Unataka nikae chini nianze kushangilia? Unataka nianze kushangilia anguko letu? Leonora, hizi dokumenti inabidi zirudi hapa nyumbani. Na yawezekana Cheryl amezichukua na ndio maana ana nguvu kupita kiasi.
Kama iwapo amezichukua, tunawezaje kuzipata Isaac? Tunaweza kutumia njia gani kuweza kuzipata? Kwa sababu hizi dokumenti ni muhimu kwa kweli. Maisha ya shida mimi sijui kama tutayaweza Isaac, na siko tayari kuweza kukuona ukiwa umeanguka. Umejitolea sana katika hiyo kampuni, umewekeza na kupigana na wafanyabiashara wengine ili uwe hapo ulipo. Hata mimi mwenyewe moyo utaniuma kwa kweli, sitojisikia vizuri wala amani. Isaac, hebu niambie, tuache kugombana, tutafute solution.
Hakuna solution hapa bila kupata hizo dokumenti. Hakuna solution hapa bila kupata hizo dokumenti. Na mtu pekee ambaye anaweza kuturejesha hizi dokumenti, kwa sababu Ramlith anakaa na huyu Cheryl, yeye ndo anaweza kuturejeshea dokumenti. Sasa hizo ni hinti ambazo nimekupatia. Utajua ni namna gani utakavyozitumia dokumenti ziweze kurudi. Nitajaribu kwa upande wangu, lakini ndani ya wiki hii tunatakiwa ziwe tayari zimekuwa mkononi kwetu.
Pesa za kuomba bwana? Si nimeambiwa nitatumiwa, yani nilivyoenda tu kaniambia nitakutumia. Ina maana amesahau? Ina maana natakiwa nimkumbushe. Na je, nikimkumbusha hatoniona namna gani vipi? Sana pesa nyingi yule anaweza tu kutoa 300,000. Ni kitu cha kusumbua. Ala. Yaani kesho ningeamka na mipango mingine. Sasa kesho inabidi tena nikajipendekeze, nikanichekeshe, nikasifie ili niweze kupata hiyo 300,000. Pesa inatoka mbali sana. Ah, nilijua nikiwa na mtoto wa tajiri na mimi nitakuwa tajiri. Sasa mbona mauzauza tu? Bora hata ule Ramlitha aliyekuwa ananikatia kidogodogo akipata mshahara wake haongei mara mbili ananitumia. Lakini sasa hivi nimezikosa pesa. Nimejua nikiwa na hela nitapata pesa. Lakini mbona mauzauza, alafu huyu kaa na ngundu. Manake kazi ndio imekuwa ngumu pale ofisini. Na likizo nikapatiwa ambayo hata hela sikuwa nayo.
Unaniuliza mimi kuhusiana na Shikuke? Huyo Ashikuke ni mtu wewe wapi? Na mlikutana wapi? Sasa kwa sababu umemkosa Ashikuke unakuja kwangu, unataka mimi nifanyeje?
Mama, nadhani umjue Mangungu. Mangungu ni mimi. Na mimi huyo Ashikuke amekuwa akichukua pesa na kusema kwamba naleta kwa mama yake. Sasa unafikiri mimi ningeenda kwa nani? Ashikuke alitakiwa aje nyumbani kwangu leo, lakini Ashikuke sijamuona. Ashikuke ana tabia mbaya, kazi yake kuruka huku anaruka huku, anaruka huku anaruka huku kama nzige. Mimi nimemwambia aje nikamsubiri, sikufanya hata mambo yangu. Nimejiandaa kabisa leo Ashikuke anakuja nyumbani kwangu. Na tulipanga tukae asubuhi mpaka jioni. Yuko wapi Ashikuke? Nimekuja hapa baada ya kuchukua pesa yangu. Mbawa akakimbia.
Mangungu sijui ngungu sijui gugu. Tafadhali naomba usinisumbue nyumbani kwangu. Huyo Ashikuke mtaenda kukutana huko mlikokuwa mnakutania. Hapa ni nyumbani kwangu, na hakuna posa yote niliyopokea kwamba wewe umemuoa Ashikuke. Kama unamtaka Ashikuke, unajua taratibu za kuweza kufuata, lakini huko mnakokutana huko kwenye maporipori mnapokutana, hampaswi kuniletea mimi. Mimi ni mzazi. Hivi ingekuwa ni wewe, huku sikukosa adabu. Mtu anakuja kumfata msichana wako ndani ya nyumba yako, huko ni kukosa adabu.
Wakati Ashikuke alikuwa anakuletea pesa ya matumizi, unafikiri alikuwa anatoa wapi? Kwenye duka yangu alikuwa anatoa. Wakati alikuwa analeta mchele, analeta sukari, analeta mafuta, unajua yanatoka wapi? Au yanatoka mbinguni? Kuna mahali ambapo unaweza ukatumwa mafuta ukawa nayo. Sasa nimekuambia mama, sikiliza, nikwambie, msinicheze michezo ya watoto wa mjini hapa. Najua huyo Ashikuke ni mwingi. Tena mwambie ajilinde, akija hata nikipata maradhi hata kidogo, nikapata msukunyo msukunyo, nitaimaliza hii familia. Mtanilipa pesa yangu. Sasa mtauza aka kakiwanja kajumba, mtakabeba kichwani, mimi sijui, lakini Mangungu mtataka nilipwe. Na mtaka hapa ni Ashikuke. Asipofika kwangu asubuhi, mama anakuja kukubeba wewe badala ya Ashikuke.